Kenya sasa wanataka utekelezwaji wa haraka wa mapendekezo ya Kamati ya Kitaifa ya Maridhiano NADCO ili wasije wakarejea mitaani kwa maandamano. Wakiongozwa na gavana wa Siaya James Orengo, uongozi wa Azimio ulilalamika kwamba wamebaini kuwa serikali ya Kenya Kwanza imesita kutekeleza ripoti hiyo, huku wakidai mapendekezo ya ripoti hiyo yatekelezwe haraka iwezekanavyo, la sivyo muungano huo utalazimika kurejea barabarani kwa maandamano. Gavana huyo pia alibaini kuwa wataendelea kumuunga mkono kiongozi wa Azimio Raila Odinga kama kiongozi wa chama cha ODM, manake hakuna nafasi ambayo imetangazwa ya kumrithi Odinga.
We demand that the resolutions of NADCO, because we have noticed that there is hesitation on the part of UDA from making sure that NADCO is implemented and the legislation is passed. We are telling our political friends from on the other side that they must implement NADCO within the timelines that was agreed in the committee. Otherwise, we'll go back to where we were. And you know where we were. I think these are the five resolutions. We continue to support Raila Amolo Odinga as our party leader. And because no vacancy has been announced in the seat of the party leader, Raila Amolo Odinga continues to be the party leader of ODM.
Mtazamaji, tuangazie